Nipa. Jehova, ninakushukuru, ninasema asante Bwana, maana mfalme unaweza. Ninasema asante Bwana, maana Bwana unatosha. Ni nani angeweza kunipa afya kama sio wewe? Ni nani angenipa kibali kama sio wewe mfalme? Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye kibali. Jehova, ninakushukuru. Umeachilia kibali cha ushindi, umeachilia kibali cha ushindi. Ninakutukuza Baba, uzao wangu unakutukuza. Oh Jehova, ninakutukuza Bwana, ninasema asante Bwana. Oh Baba, oh Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni jemedari, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu mwenye uweza. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mfalme kwa ule uweza ulionipa. Ninakushukuru Bwana kwa ile nguvu ulionipa. Jehova, ninakushukuru Mfalme wa falme, mfalme mwenye mamlaka, mfalme mwenye nguvu. Oh ribosi karabo, oh ribosi karabo. Ninakushukuru Mfalme wa mbinguni, ninakushukuru Baba. Oh Yesu, Yesu ninakushukuru. Haleluya, haleluya. Ribo. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye toba. Haleluya. Mwombe Mungu toba. Mwambie Mungu, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Mwaka huu ni mwaka wa kuingia kwenye mafanikio. Jehova, hata kama nilikutenda dhambi kwenye mwaka ulioisha, ninajitakasa kwenye mwaka huu. Haleluya. Mwambie ninajitakasa kwenye mwaka wa 2025. Mwambie ninajitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya. Usiingie mwaka ukiwa na dhambi. Usiingie mwaka ukiwa na manunguniko. Usiingie mwaka ukiwa una manunguniko ya matatizo uliyoyapata. Lazima yale matatizo uyache kule yalikotoka. Haleluya. Matatizo yaache kule yalikotoka. Sema napokea mwaka wenye mafanikio. Haleluya. Danieli 9 mstari wa 19. E Bwana usikie, E Bwana usamehe, E Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe. E Mungu wangu, kwa sababu mji wako unaitwa kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu sasa, muombe Mungu msamaha. Mwambie Bwana, naomba unisamehe. Bwana, nahitaji msamaha, unitakase sasa. Twende mbele za Mungu sasa. E Mfalme wa mbinguni, Mungu wa Eliya, ninasema asante Bwana. Mfalme wa mbinguni, tazama ninaingia kwenye toba Baba. Ninahitaji unirehemu, ninahitaji unisamehe, unitakase Bwana, unitakase kwa damu ya Yesu, unitakase kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza. Baba unioshe, unioshe kwa damu yako, e Mfalme wa mbinguni, ile damu inenayo mema ikanitakase, ile damu yenye kibali ikanitakase, ile damu yenye kunena ikanitakase, e Mfalme wa mbinguni, kwa maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. E Mfalme wa mbinguni, kwa kupigwa kwako familia yangu imepona. Kwa kupigwa kwako Baba nimevuka mwaka mwingine. Kwa kupigwa kwako Baba nimevuka mwaka wenye mafanikio. Kwa kupigwa kwako Bwana nimepona. E Jehova, ninakushukuru sasa Mfalme wa mbinguni, maana umenitakasa, umenitakasa Jehova, umenitakasa Bwana. Na upokea mwaka nikiwa msafi, nampokea kwa mwaka nikiwa msafi mbele zako Jehova. Unitakase Jehova, unirehemu, unirehemu Mfalme wa mbinguni, damu inenayo mema, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye nguvu. Baba, napiga magoti mbele yako, ninapiga magoti kwenye kiti cha enzi, ninaomba rehema, ninaungana na wale wazee 24, ninapiga magoti mbele yako Baba, unitakase, ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mfalme wa mbinguni, ninavyoingia kwenye mwaka wa mafanikio, nikaingia nikiwa nimetakasika. Ninavyoingia kwenye mwaka wenye kumiliki.
Nikiwa nimetakasika. E Mfalme wa mbinguni, e Jehova Baba, unitakase Baba, unirehemu, uoshe maovu yangu, uoshe maovu yangu Baba, uoshe maovu. Oh Baba, osha maovu yangu sasa, unisafishe Mfalme wa mbinguni. Oh ribosi karabo, oh ribosi karabo. Haleluya. Twende tumwombe mtu wa Mungu. Mwombe mtu wa Mungu na familia yake. Mwombe mtu wa Mungu, maana Bwana anampenda. Maana anampenda, Mungu anampenda mtu wa Mungu na familia yake. Ndio maana amewavusha kwenye mwaka wenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaenda kumwombea mtu wa Mungu, kwa sababu ukimwombea mtu wa Mungu, ukimwombea Baba, Mungu anazidisha baraka ndani mwako. Haleluya. Mwanzo 22:17 hadi 18. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitazidisha uzao wako, kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitii sauti ya Mungu unabarikiwa. Ukitii sauti ya Mungu, uzao wako unamiliki baraka za maadui zako. Wale maadui walioficha ile baraka yako, Mungu anairejesha kwa sababu umetii watumishi wa Mungu. Twende mbele za Mungu sasa, muombe mtu wa Mungu, familia yake, ndugu zake, marafiki wanaomhusu, pia na huduma yake usogeze mikononi mwa Bwana. Sema: Baba mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo ninamsogeza mtu wa Mungu mikononi mwako. Ninasogeza familia yake mikononi mwako. Ninasogeza marafiki na ndugu wanaomuhusu kwa damu ya Yesu. Ninasogeza huduma yake kwa damu ya mwana kondoo. Twende sasa mbele za Mungu. E Mfalme wa mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo Yesu aliye hai. E Mfalme wa mbinguni, ninamsogeza mtu wa Mungu mikononi mwako. Ninamsogeza Baba, ukamlinde kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. E Mfalme wa mbinguni, asante Bwana kwa kumsogeza mtumishi wako kwenye ulinzi. E Mfalme wa mbinguni, ukamlinde mtumishi wako. E Baba wa mbinguni, ukalinde familia yake, ukalinde huduma yake, ukalinde ndugu zake, ukalinde marafiki wanaomhusu. E Mfalme wa mbinguni, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, nami nakuja kinyume na kila mitego iliyotegwa kwenye huduma yake, ninaisambaratisha, ninaibomoa, ninaivunja kwa damu ya Yesu, ninaiharibu kwa jina la Yesu, ninaiponda kwa damu ya Yesu. Kila mitego ninaing'oa kwa damu ya Yesu, ninaiharibu kwa damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, watashindana lakini hawatashinda. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninawafyeka wote, ninawapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Farasi na mpanda farasi ninampiga, ninamteketeza, ninamwangusha chini, ninamharibu kwa damu ya mwana kondoo. Enyi mashetani mliopanga mabaya ya huduma ya mtu wa Mungu, ninawasambaratisha, ninawabomoa, ninawavunja, ninawateketeza kwa moto wa Eliya, ninawavunja kwa moto wa Eliya, ninawaangusha kwa jina la Yesu, ninawaponda wote kwa damu ya mwana kondoo, ninawavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninawakanyaga, ninawakanyaga kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatuma malaika wenye nguvu kuangusha kila mitego iliyotegwa, kwa maana imeandikwa, mashimo waliochimba watadumbukia wao, na mitego waliotega itawanasa wao, kwa damu ya mwana kondoo. Nami ninaamuru walioweka mitego ya huduma mtu wa Mungu iwanase wao kwa damu ya mwana kondoo. Nami ninaamuru waliochimba mashimo juu ya huduma, ninaamuru wadumbukie wao kwa damu ya mwana kondoo, kwa Jina la Yesu, Bwana mwenye mamlaka, Bwana mwenye nguvu, Bwana mwenye uweza, kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, rabo koreabo, oh, ribosi karabo, oh, ribosi karabo. Mfalme wa mbinguni, kwa maana imeandikwa, oh, kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa, silaha za mauti hazitafanikiwa, silaha za magonjwa hazitafanikiwa. Nami nazivunja vunja kwa damu ya mwana-kondoo, nami naziteketeza kwa moto ulao, naziharibu kwa moto wa Eliya, nazing'oa kwa moto wa Eliya, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Nami natamka baraka juu ya mtu wa Mungu, natamka uchumi mzuri ndani ya kanisa lake kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa damu ya mwana-kondoo ninatamka baraka, kwa maana imeandikwa, lililofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Nami nafungua baraka ya mtu wa Mungu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Ninafunga mabaya yaliyopangwa ya huduma ya utakaso, ninaifunga kwa damu ya mwana-kondoo. Ninafunga mabaya yaliyopangwa ya familia yake, ninaifunga kwa damu ya mwana-kondoo, kwa maana imeandikwa, lililofungwa mbinguni litakuwa limefungwa na duniani. Nami nafunga mabaya ya mtu wa Mungu, ninaifunga kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, ribosi karabo koreabo ika oh, ribo riba baba baba oh, ribosi karabo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie sauti jamani, umevuka mwaka. Kwa nini sauti yako iko chini? Umevuka mwaka wenye mafanikio. Lazima mtukuze Mungu wa Eliya. Lazima mwambie Mungu wa Eliya, ninakushukuru, bado sijasikia vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie vigelegele kwa ajili ya kuvuka mwaka. Nisikie vigelegele kwa ajili ya ushindi uliopata. Haleluya. Kwa nini ushangilie kwa nguvu? Maadui zako wamepigwa, maadui zako wameteketezwa. Waliopanga usivuke mwaka, waambie imekula kwenu. Haleluya. Waambie maadui zako imekula kwao. Kwa nini ushangilie kwa moyo mwenye maumivu? Furahia, maana ni mwaka wenye mafanikio, ni mwaka wenye kuvuna fedha, ni mwaka wenye kibali, ni mwaka wenye ushindi. Haleluya. Nisikie vigelegele jamani, sijasikia. Nisikie vigelegele vya nguvu. Haleluya. Nisikie unaruka, nisikie unaruka jamani. Hata kama unaumwa simama uruke. Kuna nguvu inaingia ushindi, kuna nguvu inaingia uponyaji. Ruka kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana leo unaenda kupokea fedha. Haleluya. Uliingia mahali hapa, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi. Mwambie jirani, ila maombi ya siku ya leo natamani turudi tu kwanza kwenye kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudi kama dakika mbili kumshukuru Mungu, maana ni mwaka ambao Mungu anaenda kuachilia nguvu ya ajabu ndani ya mwaka huu. Mungu anaenda kuachilia baraka. Uliteseka na ndoa mwaka ulioisha, huu ni mwaka ambao unaenda kupokea ndoa yenye mafanikio. Uliteseka na maisha magumu mwaka uliopita, unaenda kuingia sasa kwenye huu mwaka wenye mafanikio. Nisikie vigelegele jamani, unapokea mwaka wa mafanikio, vigelegele sisikii. Haleluya. Naomba turudi tena kumshukuru Mungu. Ni mwaka wa pekee, ni mwaka wenye kibali. Twende mbele za Mungu, mshukuru tena Mungu. Mungu Eliya, ninakushukuru. Ninasema asante mfalme, ninasema asante mfalme wa falme. Baba mbinguni, ninasema asante kwa kunivusha mwaka wenye mafanikio. Ninakushukuru mfalme. Orabo koreabo sikarabo koreabo, oribo sikarabo, oribo koreabo. Ukisikia kunena kwa lugha wewe nena, ukisikia kunena kwa lugha nena, nena, maana mashetani hawajui lugha ya Baba mbinguni. Nena sasa, nena, mwambie Bwana ninakushukuru, ninasema asante mfalme.
Haleluya. Asante Yesu, ninakushukuru Mungu wa majeshi.
Mungu wa majeshi, ninakushukuru maana umenivusha.
Asante Yesu Kristo kwa kutukuka.
Ninakushukuru Bwana maana umenipa mwaka wenye kibali, mwaka wenye mafanikio, mwaka wenye fedha, mwaka wenye biashara.
Ninasema asante Mungu kwa wokovu wako uliotuwezesha nasi. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya kutukumbuka tena.
Mfalme wa mbinguni, ninakushukuru maana umeaibisha maadui zangu, maadui zangu nimewakanyaga, maadui zangu nimewakanyaga.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya kwako kutukumbuka. Asante Yesu Kristo kwa neema yako kwa mkono wako nguvu, kwa mkono wako wenye uwezo.
Ninakushukuru mfalme maana maadui waliopanga Ife wameumbuka, wale maadui waliopanga nisiingie mwaka wameteketea, wamebaki na aibu kwa damu ya mwana-kondoo.
Wafalme Ninakutukuza wewe Bwana Mungu usiyeshindwa, Yesu Kristo, tusingatumani baraka, tunakumiliki Mungu mkuu.
Ninakushukuru Mfalme wa Falme, ninakushukuru Mfalme wa Falme, ninasema asante Bwana, maana Bwana unaweza, maana Bwana unatosha.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya mume wangu, asante Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa yako, asante Yesu Kristo kwa ajili ya watu wako, asante Yesu Kristo kwa ajili ya mwili wangu.
Oh, rabo rabo, oh, riboko rabo, oh, rabo rabo.
Ninakushukuru Baba Mungu mkuu, Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru Mfalme, ninakushukuru Bwana, umenipa kibali cha mwaka mwingine, umenipa kibali cha mwaka wenye kuitisha, mwaka wenye kutisha maadui zangu, mwaka wenye kuharibu maadui zangu, mwaka wenye kuteketeza maadui zangu.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya watoto wangu, asante Yesu Kristo kwa ajili ya mwaka mpya, asante Yesu Kristo kwa ajili mkono wako ndio mkono uweza, ndio mkono wa ushindi, utanivusha, utanizungumza, ndio mkono wangu, asante Yesu, unanibariki, jina lako takatifu litakutukuza.
Ninakushukuru Mfalme. Oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Mfalme wa mbinguni, oh Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru Bwana.
Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, asante Yesu, ni kwa neema yako, ni kwa nguvu zako, ni kwa uwezo wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa neema yako Bwana, mkono wako mwenye nguvu, kwa mkono wako mwenye kwa damu nguvu zako, ninakubariki jina lako takatifu, Mungu mwenye uweza, nina mamlaka zote.
Asubuhi ya leo Baba, ninasema asante. Asubuhi ya leo Baba, ninasema asante. Umenipa kibali Bwana, umenipa kibali cha kuharibu watesi wangu, umenipa kibali cha kuteketeza watesi wangu. Ndio maana Bwana nimemiliki mwaka wenye afya, mwaka wenye kibali. Oh Baba, nakushukuru Mfalme wa falme, Mfalme mwenye mamlaka, ninakushukuru Bwana. Oh Yesu, ninakushukuru Baba, ninakushukuru Mungu usiyeshindwa, Mungu unayejibu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu Kristo kwa ajili ya Yesu Kristo, asante Yesu Kristo kwa ajili Mungu mkuu, wewe mwenye uweza.
Oh Yesu wangu, oh Baba, ninakushukuru Mfalme wa mbinguni, ninakushukuru Jehova, maana unastahili heshima na utukufu Baba, unastahili Jehova, unastahili Bwana.
Asante kwa uhai, asante kwa asante kwa ajili ya mwaka mwingine mpya.
Mbingu zote zinajua unastahili.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya watoto wangu.
Oh, mbingu zote zinajua unastahili.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya Bwana wa watu ninakushukuru Mungu mwenye uweza, ninakushukuru Mungu mkuu usiyeshindwa.
Oh Jehova, oh julikane Baba, ujulikane Baba, oh julikane Baba. Mataifa yote yakujueni Baba, mataifa yote yakujueni Mungu, dunia yote ikujueni Mungu. Oh Baba, ninakuabudu Baba.
Asante Yesu Kristo, tusimatamani ya baraka nyingi, tusimatamani ya uzima wetu.
Oh Yesu, Baba mbinguni, ninakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, ninakushukuru Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo Baba.
Ninakushukuru Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka zote. Ni nani kama wewe?
Oh nakushukuru asubuhi ya leo Baba, ninakushukuru.
Ni nani kama wewe? Asante Yesu Kristo, ninasema ninakushukuru, ninakubariki jina lako takatifu, ninakutukuza Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka zote.
Oh ribosi karabo, oh ribo, Baba, Baba, oh
Asante Yesu,
Baba, oh ribosi karabo, ribo, ribo.
asante Yesu, Yesu asante, asante Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Mwaka huu mwambie Mungu akupe kibali.
ndio, amen.
Haleluya. Mwaka huu mwambie Mungu akupe nini?
Kibali,
Kibali. Akupe kibali cha kutisha adui zako.
ndio, amina,
Haleluya. Akupe kibali cha kumiliki fedha.
amen,
Akupe kibali cha kumiliki afya.
ndio,
Akupe kibali cha kumiliki maadui zako. Haleluya. Maadui zako uwapige, umiliki wewe.
amen, ndio, amen,
Haleluya. Maadui zako uwapite, umiliki vikubwa.
ndio, amen.
Haleluya. Vile vikubwa walivyomiliki maadui zako, waambie sasa huu ni mwaka wangu wa kumiliki.
Huu ni mwanangu
Haleluya. Waambie sasa huu ni mwaka wangu wa kufanya nini?
wa kumiliki.
Wa kumiliki. Lazima adui yako akukimbie.
Amen,
Lazima adui yako ajue kwamba wewe unatakiwa umiliki.
ndio, amina,
Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kufanya nini?
naenda kumiliki.
Kumiliki. Kumbuka ile Yeriko. Ile Yeriko alikuwa anamiliki mtu. Haleluya.
Amen,
Lakini wana wa Israeli walivyolia, walivyomlilia Mungu, ule ukuta wa Yeriko ulivunjika.
amen, amen,
Haleluya. Lazima maadui zako pale walivyoweka kuta ibomoke, umiliki wewe.
amen,
Hata kama wameweka kuta, wewe una uwezo wa kuiruka kwa sababu una maombi kwenda kumiliki vile vikubwa walivyovimiliki wao.
amen, amen,
Haleluya. Leo tunaenda kumiliki.
amina,
Naomba tusome Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
amen.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa pamoja nao. Ni maliwali hao wote hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Dario huyo alipata sifa kuliko Basi Danieli alipata sifa kuliko wakubwa Na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kuweka juu ya ufalme wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana nimekuambia leo unaenda kumiliki.
Ndio.
Lazima uwapige wale maadui zako umiliki.
Asante Yesu.
Unamwona huyu Danieli alimiliki. Haleluya.
Amina.
Danieli alimiliki lile jeshi lote akawa mkubwa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alikuwa mwana maombi.
Ndio.
Ndio maana Danieli alimiliki lile jeshi lote.
Amen.
Hata wao walishangaa imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende sasa tumiliki. Walifunga baraka zako.
Ndio.
Leo mwaka 2025 unaenda kurudisha zile baraka zako.
Amen.
Walifunga ndoa yako. Wewe kila siku na mumeo mnapigana. Mwambie hapana, leo ninamiliki ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Walifunga afya, mwambie leo ninamiliki afya kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo vile vikubwa alivyovimiliki unavimiliki wewe. Utavimiliki kwa kupiga maombi. Naomba usimame.
Amen.
Naomba usimame. Sema, Baba mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo, ee mfalme wa mbinguni, Baba wa majeshi, kama mfalme ulivyomuinua Danieli kwa maamiri, kwa yale majeshi akawa mkubwa, nami leo ninahitaji niwe mkubwa kwa maadui zangu.
Baba mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo, Mfalme wa mbinguni, Baba wa majeshi, kama mfalme ulivyoniinua Danieli kwa maamiri, kwa wajeshi, akawa mkubwa. Nami leo ninahitaji niwe mkubwa kwa maadui zangu.
Nami leo ninahitaji niwe mkubwa kwa wale mashetani waliochukua mali zangu.
Nami leo ninahitaji niwe mkubwa kwa hao mashetani walio mali.
Leo ninawapokonya mali zangu.
Leo ninawapokonya mali zangu.
Leo ninawanyang'anya kile walichokiiba.
Leo ninawanyang'anya kile kilichokiiba kwa damu yako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya nguvu zako, kwa damu ya uwezo wako, kwa jina la Yesu, kwa damu yako Bwana, kwa mkono wako mzima, kwa mkono wako miwili, utawanyang'anya sasa.
Haya, twende sasa, nyang'anya sasa, nyang'anya kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu ninawanyang'anya kwa damu ya mwana kondoo wale mashetani mlioshikilia fedha zangu, ninawanyang'anya kwa damu ya mwana kondoo, ninawanyang'anya kwa jina la Yesu, kwa damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu ninawanyang'anya kwa jina la Yesu, ninawanyang'anya kwa damu ya mwana kondoo.
Yesu wa maisha, usikate kwa baraka nyingi, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninawanyang'anya kwa jina la Yesu zile baraka zangu zilizoibiwa kwa damu yako Yesu, zile fedha zangu zilizochukuliwa kupitia kikao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya nguvu zako, kwa damu ya uwezo wako, ninarudisha sasa ule utajiri wangu, ninarudisha sasa ule uchumi wangu, ninarudisha sasa zile baraka zangu, ninamiliki sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kile kibali changu cha umiliki, cha mafanikio, cha kung'aa, ninamiliki sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, ninarudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninarudisha, ninarudisha kwa mkono wa maombi, kwa ninamponya kaskazini, ninamponya mashariki, ninamponya magharibi na kusini, kwa damu ya Yesu.
Zile baraka zangu mlizoziiba ninazirudisha, ninazirudisha kwa damu ya Yesu. Zile fedha mlizoziiba ndani ya familia yangu ninazirudisha kwa damu ya mwana kondoo. Ninarudisha fedha, ninarudisha utajiri, ninarudisha kwa damu ya Yesu, ninarudisha afya, ninarudisha kwa damu ya Yesu. Ee mfalme wa mbinguni, ninamiliki kwa damu ya mwana kondoo, ninamiliki kwa damu ya mwana kondoo, ninapenyeza kwenye kibali, ninapenyeza kwenye kibali kama vile Danieli alivyopenyeza kwenye kibali, na ninapenyeza kwa damu ya mwana kondoo. Ninamiliki, ninamiliki kibali changu, kibali cha kupendwa, kibali cha kustawi, kibali cha afya, ninamiliki kwa damu ya mwana kondoo, ninamiliki kwa jina la Yesu. Wenye mashetani mlioshikilia kibali changu, ninausambaratisha, ninawabomoa, ninawavunja kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye uweza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninapasua pasua ule ukuta unaozuia baraka zangu, ninauvunja, ninaubomoa, ninauteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Chochote ambacho kilichozuiwa, zile baraka zangu, zile baraka zangu, ile afya yangu, ule uchumi wangu, ule utajiri wangu, ule uchumi wangu.
Ile kuta ya Yeriko inayozuia ninaruka hiyo kamba.